Naam, niweza kusogezea staili au jinsi gani ya kuweza kutomba mwanamke ukiwa na uboo uliopinda. Ifahamike wazi kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao wamejikuta wamezaliwa wakiwa na uboo uliopinda, ama kutokana na maisha ambayo tunaishi unakuta uume unapinda. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama unajitambua kwamba uume wako umepinda, basi ni vizuri zaidi kuweza kufuata utaratibu huu ili wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa mwanamke asiweze kupata maumivu, kwa sababu uume unapokuwa umepinda, sehemu inayokuwa imepinda unapokuwa unalazimisha inakuwa inamchubua mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unajitambua kwamba uume wako umepinda, basi ni vyema zaidi kufuata huu utaratibu ili uweze kumtomba mwanamke na huyu mwanamke aweze kupata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo utaweza kufuata huu utaratibu, kwa sababu tunafahamu kwamba tendo la ndoa ni kwamba kila mmoja aweze kufurahia na pia kila mmoja aweze kuenjoy wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vitu au kuna vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuzifuata ili uweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Jambo la kwanza, hakikisha umemwandaa kuma vizuri. Yaani hakikisha kabla ya kuingiza uboo, hakikisha kuma yake imejawa uteute. Hata kama hana uteute, basi ni vizuri zaidi kutumia mafuta ya nazi au mafuta KY, ili mradi tu uweze kumwandaa vizuri na asiweze kupata maumivu ya aina yoyote. Namba mbili, asikalie uboo wako. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba hakikisha unaepuka sana mwanamke kukalia uboo wako endapo kama umepinda. Mwanaume au mwanamke anapokalia uboo wako ukiwa umepinda, mara nyingi atakuwa anajilazimisha kufurahisha, lakini atakuwa anapata maumivu kutokana na sehemu iliyopinda. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hakikisha mwanamke anaepuka kukalia uboo wako. Na pia namba tatu, anza na staili za kifo cha mende. Staili ya kifo cha mende ni staili mojawapo pia ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya kwa wewe mwanaume ambaye una uboo uliopinda. Usitombe haraka haraka, yani usitapampu haraka haraka. Ni vizuri kutambua kwamba hii ni mbinu mojawapo, na pia tomba taratibu, usitumie nguvu. Kwa ushauri zaidi, nitumie ujumbe wa WhatsApp na kupata video za kutombana, nitumie ujumbe wa WhatsApp 07137287.